Yo, what's popping, what's good? I wish uko poa kinoma noma. Mimi naitwa Dula Kid na leo nakusogezea mzigo ambao unaitwa After Life. Kwa nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu mwishoni kabisa nidondoshe maoni yako. Okay, sawa, tuanze sasa. Mzigo unaweza kumuonyesha mwamba ambaye anaitwa Elliot. Huyu mjomba anafanya kazi mochwari na ana uwezo wa kuongea na wafu. Anazungumza na huyu mzee na anamwahidi kwamba atampa muonekano bora kwa ajili ya msiba wake, alafu anampiga picha. Kisha baada hapo mzigo unatuhamisha na kutupeleka hadi kwa bidada ambaye anaitwa Anna. Huyu na mpenzi wake ambaye anaitwa Paul wapo nyumbani wanagombana. Kisha bidada anaondoka na kwenda zake kazini. Bidada huyu ni mwalimu na anapofika shuleni anamkuta bwana mdogo ambaye anaitwa Jack akiwa anaonewa na wenzake. Hivyo Anna anamsaidia. Bwana mdogo huyu anamwonyesha Anna kifaranga na anamwambia kwamba kifaranga hiki kimekufa, ila Anna anamwambia kwamba hakijafa bali kimelala tu. Na baadaye kabisa muda wa kurudi nyumbani umefika na Anna anapondoka akiwa anatembea katika kordo, taa zinaanza kuzima moja baada ya nyingine. Bidada kwa uoga anakimbilia mlangoni na anakuta mlango umefungwa, na akiwa hana hili wala lile, Jack anatokea na anawasha taa, alafu anamuuliza mwalimu wake kama ameogopa, kisha anafungua mlango na wanatoka. Huku nje Anna anamwaga bwana mdogo na anamwambia kwamba anaenda kwenye msiba wa mwalimu wao wa piano, na akiwa kwenye gari anagundua kwamba dawa zake zimeisha, hivyo anapitia pharmacy na kununua dawa, kisha anakunywa. Alafu anaona saluni, hivyo anaingia mule saluni ili kubadilisha muonekano wa nywele zake. Okay, sawa, turudi huku msibani. Mke wa marehemu anashangaa baada ya kuona Elliot amempamba na maua ambayo mume huyu alikuwa anayapenda. Anapomuuliza Elliot, Elliot anasema kwamba yeye aliona haya maua yatapendeza tu, ila kujua kama marehemu huyu alikuwa anapenda haya maua. Anna naye ameshafika huku msibani na anaposogelea mwili wa marehemu huyu anaona mjomba kama mdomo umecheza. Anamwangalia tena, ila anahisi kwamba labda atakuwa amedata tu. Na baadaye Elliot kupita dirisha anamwona Anna akiwa analia huku anatafuta kitu kwenye pochi yake, ila hatujaonyeshwa kilikuwa ni kitu gani. Na jioni inapofika, Anna anaenda kukutana na mpenzi wake, ila mjomba anamwambia kwamba hajapenda hii style ya nywele mpya ya bidada. Alafu anamwambia kwamba atasafiri kuelekea Chicago kwa ajili ya kazi, na mjomba anapotaka kutoa pete kumchumbia bidada, Anna anaanza kubishana na mjomba na anamwambia kwamba atachana na yeye, alafu bidada anasepa zake. Sasa Anna akiwa anaendesha gari, tuna gari nyeupe ikiwa inamfuata kwa nyuma. Anna yeye hakuzingatia hilo, anachukua simu yake na anapokuwa anaandika namba, ile gari ya nyuma inamovertake, kisha giza linatokea. Na baada ya tukio hilo, Anna anaonekana akiwa ameletwa mochwari kwa mzee Elliot. Mjomba anamvua viatu na nguo zake ili amwandae kwa ajili ya mazishi, lakini jambo la kushangaza, Anna anafungua macho na anamuuliza mjomba wapo wapi. Mjomba kwa utulivu kabisa bila hata kuhofu chochote anamwambia kwamba yupo mochwari na amefariki. Sasa hapo ndipo tunagundua ile ajali iliyotokea masaa 8 yaliyopita. Basi kupitia lile tukio Anna alipoteza maisha. Lakini hii story inashangaza hadi Anna haamini, kwani anajiona yupo hai kabisa. Elliot anamwonyesha hati ya kifo, lakini wapi, bidada anakataa kuamini. Lakini Anna ana uwezo wa kuongea, ila hawezi kufanya movement yeyote ile. Elliot anaamua kusepa zake, kwani maswali ya Anna yanamkasirisha sana. Huku upande mwingine mpenzi wa Anna anaamka na hakumkuta bidada. Mjomba anajaribu kumpigia simu, lakini vitu vyote vya bidada pamoja na simu anavyo Elliot. Mjomba anaona simu inaita kabisa, ila hakupokea, akaiweka kwenye mfuko na kuifungia na vitu vingine. Sasa mjomba akahisi kwamba huenda Anna hataki kupokea simu zake kutokana na tukio ambalo limetokea hapo jana, hivyo anaamua kwenda nyumbani kwa kina Anna. Ila anapofika huko anapata taarifa na mama yake na Anna kuwa Anna amefariki katika ajali ya gari, na bi mkubwa huyo anamlaumu sana mwamba kwa kile ambacho kimetokea. Okay, sawa, turudi kwa Elliot. Anaonekana anaongea na picha za wafu, kisha baada ya hapo anamshona Anna jeraha lake, kisha anamchoma dawa ambayo itamsaidia kutuliza misuli yake. Pia mama yake na Anna amekuja kuona mwili wa mtoto wake na anamwambia Elliot afanye nywele za Anna ziwe za brown kama ilivyo asili yake. Kama unavyokumbuka, Anna alibadilisha style ya nywele pale alipoenda saluni. Sasa baada ya muda, Anna yupo peke yake na amepata nguvu, anajaribu kuamka, anajaribu kujigongesha mkono wake, lakini hakusikia maumivu yoyote yale. Baada ya hapo, Anna anachukua simu iliyopo pale ili apige simu aje asaidiwe, ila simu hii haifanyi kazi. Sasa baada ya muda, Pona yeye amekuja kuona mwili wa mpenzi wake. Mjomba anaonekana na huzuni sana, lakini Elliot anamkataza kwenda kumwona bidada na anamwambia kwamba kwa sababu mjomba hana ndugu wowote na wala hana haki yeyote kisheria. Paul anaona hii ni mieyusho, hivyo anaenda kumwona rafiki yake ambaye ni polisi ambaye yeye anaitwa Tom. Lakini sasa hakumkuta Tom. Akiingia sehemu ambayo gari la Anna limewekwa, anaingia ndani na anaanza kuona mauzauza mpaka pale Tom anapokuja. Upande mwingine huku Anna ameshamka na anachukua mkasi ili amshambulie Elliot kisha asepe zake, lakini hakuweza. Elliot anamwambia kwamba yeye ana uwezo wa kuzungumza na wafu na ndio maana anazungumza na Anna. Siku nyingine tena, leo hii Elliot amekuja na gauni jeusi kwa ajili ya Anna atakalovaa siku ya msiba wake. Anna analiangalia kisha anaiba funguo ya mlango, na Elliot anapotoka kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili mwingine, Anna anajaribu kufungua mlango ili atoroke, na huku Elliot alipo akiwa sheli anataka kulipa fedha, anagundua kwamba funguo hazipo, hivyo chap kwa haraka mjomba anarudi na Anna na yeye anapambana kutoka na yupo mlango wa mbele kabisa. Anapofungua mlango tu anamwona Elliot akiwa anarudi na Anna anarudi ndani. Sasa round hii Anna anafanikiwa kupata simu ili ampige mpenzi wake, lakini Paul hakuamini na kuhisi kwamba haya ni mauzauza tu, kwani yanamtokea kila siku. Sasa Elliot akamchukua bidada na kumuonyesha kwenye kioo, na uso wake unaonekana kabisa kama wafu, kwani hauna damu. Lakini vitu viwili ambavyo vinamshangaza Anna, moja, yule bwana mdogo Jack alimuona huku akiwa mochwari, na pili, alipopuliza kwenye kioo aliona mvuke, hivyo akazania kwamba huenda wafu wakipuliza kwenye kioo basi hapaachi mvuke, hivyo akazania kwamba huenda atakuwa mzima. Lakini baada ya kuaminishwa na mjomba Elliot, bidada anaamua kukubali. Leo hii Paul ameenda katika shule ambayo Anna alikuwa anafundisha, huku anakutana na bwana mdogo yule ambaye anaitwa Jack. Bwana mdogo huyu anamsalimia mwamba na anamwambia kwamba alimuona Anna, lakini Paul ana mind bwana mdogo, alafu anamwambia kwamba aache utani, lakini bwana mdogo yeye anakomalia msimamo wake ule ule. Paul anakataa kabisa kumwamini, alafu anataka kumpiga bwana mdogo. Siku nyingine tena Elliot anamkuta Jack akiongea na marehemu. Elliot anamuuliza bwana mdogo kama alimuona Anna kule mochwari. Bwana mdogo anasema ndiyo. Elliot anamwambia kwamba basi wote watakuwa na uwezo sawa wa kuweza kuzungumza na wafu, na anamwahidi kwamba atamfundisha zaidi. Upande mwingine huko Paul, kutokana na yale maneno ya bwana mdogo, anaenda polisi, anamwambia Tom kuwa mpenzi wake atakuwa hajafa. Anazidi kumwambia anakumbuka kama bidada alimpigia simu, lakini Tom anakataa kuamini hili kabisa. Okay, sawa, siku ya mazishi ya Anna imeshafika. Elliot na yeye anamwandaa bidada, alafu anamchoma sindano ya dawa, na ni dawa ile ile ambayo Paul alikuwa anazungumzia kule polisi. Bidada anamwomba mjomba kioo ili ajione kwa mara ya mwisho. Anahema kwenye kioo, anaona mvuke, na hapa ndipo anaamini kwamba hajafa, ila mwamba Elliot anamwambia kwamba hiyo ni imagination tu, na bidada anakataa kuamini hili kabisa. Anajaribu kupambana, ila nguvu zishamwishia, kwani alishachomwa ile sindano yenye dawa. Na huku msibani, mama yake na Anna analia na anaona maua ambayo binti yake alikuwa anayapenda sana. Anamuuliza mjomba amejuaje, ila mwamba anamwambia kwamba yeye hajui lolote na alidhania kwamba yatafaa na atapendeza katika siku hii. Paul na yeye anakuja kumwaga mchumba wake kwa mara ya mwisho, na akiwa anataka kumvalisha pete, anaona macho na mdomo wa bidada kama umecheza. Elliot kwa mshtuko analifunika lile sanduku, na sasa mazishi yameshakamilika. Paul anamwomba msamaha Jack, na Jack anasema kwamba alimwambia kwamba amemwona bidada, ila kusema kwamba kama alikuwa ni hai au la. Na sasa baada ya muda Anna anaamka akiwa ndani ya kaburi lake, anapiga kelele na kujaribu kutoka katika sanduku hili, ila inashindikana. Paul anaenda kwa Elliot na anamlaumu mwamba kwamba amemzika mpenzi wake akiwa hai. Elliot anamwambia kama haamini basi aende akamfukue ili athibitishe, na kweli kabisa Paul anaendesha gari kwa spidi kuelekea huko katika makaburi ili kumfukua mpenzi wake, na ghafla mwanga unamulika usoni, na baada ya hapo anaona barabara ikiwa safi kabisa. Kisha baada ya hapo tunaona ambulance ina overtake, na pembezoni mwa barabara tunamwona Elliot akiwa na Jack kwenye gari ya kubebea mili ya wafu. Paul anafika huko makaburini, anamfukua Anna na anamkuta akiwa mzima kabisa. Alafu Paul anaamka akiwa mochwari kwa Elliot. Mjomba anamwambia kwamba alikufa kwenye ajali ya gari alipokuwa anaelekea makaburini, ila hakufanikiwa kufika kule makaburini. Paul analalamika sana na anasema kwamba yeye ni mzima kabisa, ila Elliot anamwambia kwamba amefariki. Sasa huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie, moja kati ya movie kali zenye kuchanganya mno. Basi na hii hapa imo, unaweza ukahisi kwamba bidada yupo hai, alafu mbeleni ukahisi kwamba ataka amefariki. Sasa kulingana na mimi nahisi kabisa bidada alikuwa ni mzima kabisa, ila mjomba Elliot mchizi ana matatizo ya akili, ambapo anakupa ile dawa ya kufanya uzime kwa sekunde kadhaa, kisha baada ya hapo anakuaminisha umekufa. Alafu kutokana na mahojiano ambayo utazungumza naye, yeye ndiye ataamua akuache uishi au akakuzike. Ila hili ni bonge moja la movie, kama utapata muda basi fanya kule cheki. Mimi naitwa Dule Kid, nikukumbushe tu in case kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu napozipandisha. Pia pale Instagram natumia Dule Kid, make sure unapita pale na unanifollow pia.